Zaburi mlango wa 20, kichwa cha somo la leo kinasema barikini wala msilaani. Barikini wala msilaani.
Amina.
Tumekwisha somewa mlango wa 20, ni mfupi kiasi, una mistari 9 peke yake. Kama tulivyosema tangia zamani, kitabu cha Zaburi ni kitabu kikubwa, ni kitabu muhimu sana. By the way, kama kukumbusha tu kidogo, ni kwamba ni kitabu ambacho Kristo alipokuja na watumishi wa Agano Jipya walikinukuu sana kuliko vitabu vingine. Labda kitabu kingine ambacho walikinukuu kama mahubiri yaliyomo mule yakitumika kujenga mahubiri ya Agano Jipya, kuonyesha kwamba magano mawili ni mamoja, ya nyakati tofauti lakini yanalenga kitu kimoja. Kitabu kingine labda ni kitabu kama cha Isaya. Na kitabu kama kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Na hata mwanzo Yesu Kristo alipokuwa anahubiri habari za ndoa Mathayo 19 alisema hapo mwanzo Mungu aliumba wawili, na akatoa maelekezo yote yaliyoelezwa katika kitabu cha Mwanzo Mungu alipomuumba mtu mume na mtu mke. Kwa hiyo tunarudi katika mlango, tunakuja katika mlango wa 20 wa kitabu cha Zaburi ambapo tumeona mistari 9 ambapo tunaona habari za kubariki. Habari za mara nyingi baraka ni kazi ya Mungu. Tutakuja kuona kabisa kazi ya Mungu. Lakini tunaweza tukanena maneno mema tukabariki, tukamfanya Mungu wetu ili aweze kutoa zile baraka zake kwa kauli zetu. Vile vile na kulaani ni kinywa chake nacho ni vile vile. Kinywa chetu mtu unaweza ukajilaani mwenyewe. Mtu mwingine anaenda kuita mtoto wake anamuita jina la laana. Unategemea Mungu. Okay, Mungu ni mwenyewe, huwezi kumbadilisha Mungu kwa akili za kibinadamu. Lakini basi hata shetani aliyoko nyuma anaweza kasikia. Unaanza kumuita mtoto wako jina lolote lile mnayajuaga watu wenye majina kama matusi. Tuache yale majina ambayo yana matusi kutoka kwa lugha nyingine. Labda ukasikia kwamba mtu amekuja na lugha labda ya kigeni, jina ukisikia unasikia limekaa kimatusi. Tuseme yule mtu ni Mswahili au lugha yake, anampa mtoto wake jina, ukiliona kabisa ni kama hampendi. Hata hampendi. Hata maneno rahisi tu, sikukujua. Sawa, hukujua. Kwa nini umuingize huyo? Kwani alihusikaje kwa kutokujua kwako? Majina na kadhalika. Lakini hoja kubwa sio mambo ya majina na nini, majina ni nyongeza tu au ni mfano, lakini kitu kikubwa ni Mungu anatutaka, ujumbe mkubwa tunaopata, neno la Mungu linatutaka kuwa ni watu ambao tuna tabia ya kunena baraka. Kunena baraka, kunena mema. Wakati mwingine kwa mfano Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo, ngoja nifungue pale, unaweza kufungua lakini ngoja mimi nikusomee. Kwa mfano Mathayo 5 mstari ule wa 43 na 44 anasema hivi. Mathayo 5:43 44 anasema, mmesikia kwamba imenenwa umpende jirani yako na umchukie adui yako, lakini mimi nawaambieni wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Mungu anatutaka hata kama watu wametuudhi kiasi gani. Hata kama watu wametuudhi kiasi gani. Hii haimaanishi kwamba watu waje watu afike labda kutemee mate hapo hapo waanze kusema asante barikiwa sana. Utalalamika, mtaki kuonea. Lakini katika hivi ushagundua kwamba wanadamu mtu hajanifanya chochote, hajanikosea au labda vyote vile labda hatuna urafiki wa karibu, lakini ukajikuta tu unamtakia mabaya tu.
Mm.
Kwa hiyo hiyo hali ya na mara nyingi inaendana na emotions za mwili. Emotion ni nini? Ni ile hali ya nafsi ilivyo siku hiyo.
Mm.
Unakuta mtu ni mtu wa hasira hasira. Hebu wewe mtu wa hasira hasira kinywani mwake kutatoka mabaraka baraka ya kutosha?
Hapana.
Hapana. Haya, mtu mwenye uchungu unakuta labda hana hasira na mtu lakini amejawa na uchungu, hana jema linalompendeza.
Mm.
Maneno yanatoka pale
Kweli ni mabaya.
ni mabaya.
Mm.
Hata ukimwambia neno zuri ataanza kujiuliza, hili neno zuri aliyoniambia kuna kitu kibaya alikuwa analenga tu, amejifanya ananidanganya hapa.
Eh.
Kwa hiyo Mungu anatutaka tulenge yale yenye kujenga.
Amina.
Ya sehemu nyingine anasema katika kitabu cha Wafilipi mlango ule wa 8, sehemu fulani ama wa 4 samahani, mstari wa 8 anasema
Mm.
Anasema hatimaye ndugu zangu, mambo yale yenye staha, yale mambo yenye wema, ukuwepo uzuri wowote, ukuwepo furaha, maneno yale anasema fikirieni hayo. Na yale unayofikiria, mimi nasema kile chenye kujaza moyo ndicho ambacho kinywa hutamka. Mioyo yetu ikiwa imejawa na uchungu, hasira, kukata tamaa bila sababu yoyote vile, hata kukata tamaa kwa kawaida mara nyingi kunakosa sababu. Sababu inakuwepo, lakini manake Mungu wetu ametupungukia. Wakati hatupungukii, kitakachotoka mle ni maneno yasiyokuwa na baraka.
Ndiyo.
Yasiyokuwa na wakati mwingine sio baraka kwa maana kwamba nenda kumwombea Mungu akufanyie hiki, hapana, ni maneno yasiyokuwa na yasiyomkaribisha shetani. Unajua shetani ni kama nzi. Nzi hapa tulipokaa hakuna nzi, si ndio? Lakini hapa ukichukua vitu vichafu vichafu vyenye kunukanuka vile kama hutajua wametoka wapi, watajaa.
Kweli.
Ndio sio?
Ndiyo.
Tusiweke vitu vyenye kunukanuka ambavyo atakuja shetani mle katikati.
Kweli. Amina.
Tutamke baraka, upendo, furaha, matumaini, kutiana moyo. Of course maisha yetu hayatakuwa yamejawa na hivyo vitu kama ambavyo yamejaa makanisani. Vile ni fake, ni vitu vya uongo, havikujengwa juu ya matumaini na kweli na imani katika Kristo. Kwa sababu neno la Mungu lenyewe linakuwa halijafunguliwa hata mbele yao. Sisi hapa tunahubiri maneno ya Mungu yamefunguliwa na Biblia kadhaa ziko mbele yao. Nikiona Kiswahili labda kimekosea mara nyingi, kimekosea baadhi ya mistari, nitaingia kwenye King James naambia neno la Mungu lilikuwa nasema hivi, lililotafsiriwa kutoka kwenye lugha ya awali ya Biblia ambayo ni Kigiriki kwenye Agano Jipya na Kiyunani, Kiebrania, Kigiriki na Kiyunani. Kiebrania, Kiyahudi kwenye Agano la Kale. Sehemu kubwa. Kuna na lugha nyingine ndogo ndogo zimehusika kidogo kuandika maneno ya Mungu. Lakini Mungu, lugha zinakufa. Kuna kipindi kulikuwa kuna Kilatini lugha ya dunia. Si ajabu kutakuja na Kichina kitawale dunia. Labda kama tuendelea kuwepo muda mrefu. Siamini sana lakini inaweza katokea. Biblia Mungu atafanya bidii Biblia za Kichina zitawale ikitokea. Lakini usikate tamaa, hata Biblia za Kiswahili unaweza kukuta Afrika tukawa na lugha ya Kiswahili, ukajikuta kwamba watu wote wanalazimika kupata Biblia ya Kiswahili. Na kadhalika. Mungu anahamisha neno lake anaipeleka katika lugha inayoongelewa na wengi. Kwa sababu Mungu anataka watu wote waokolewe, labda wakatae. Niko pamoja na mimi. Kwa hiyo tunaona maneno yenye kubariki. Kichwa cha somo kinasema barikini wala msilaani. Na hilo neno limetoka kwenye Biblia sehemu fulani. Barikini wala msilaani. Soma katika kitabu cha Warumi, katika utangulizi tu hizi habari za kubariki. Wewe kubariki na kutokulaani hakumaanishi kwamba mambo yote ni mema yamekamilika. Mambo yangu yote yameenda vizuri kwa hiyo nina hapana. Ukisubiri mambo yako yaende vizuri hapa duniani utasubiri sana na wala hutakaa uipate hiyo nafasi.
Kweli.
Hata siku moja. Kwa hiyo ukisoma katika kitabu cha Warumi mlango wa 12 mstari wa tusome mstari ule wa 14 kwa mfano, anasema hivi: wabarikini wanao waudhi, barikini wala msilaani. Kitu cha leo ni kama kimetokana na huu mstari. Lakini unaona Biblia ni moja. Kichwa kimetoka kwenye kitabu cha Warumi, lakini ukiangalia hoja tunachojifunza ni Zaburi mlango wa 20. Na ni Zaburi maarufu, ni miongoni mwa zile Zaburi maarufu maarufu. Of course baada ya wiki kama tatu tukutana na Zaburi maarufu kuliko zote, Bwana ndiye mchungaji wangu, Zaburi ya 23. Kwa hiyo tuwe na matarajio mema katika hiyo. Lakini Mungu anasema pia katika kitabu cha Yakobo mlango wa 3 mstari wa 10 anasema ni wanadamu sisi anatuambia. Na nikwambia wewe sio kwamba ndo nimesema, kinywa kinachokuambia ndicho kinachoniambia. Anasema katika Yakobo 3 anasema nyie kinywa chenu ni cha namna gani? Kinywa hicho hicho kitamke baraka. Kinywa hicho hicho wakati huo kitamke na malaana. Kinywa hicho hicho kibebe mambo ya Mungu. Alafu kinywa hicho kibebe na mambo ya kushetani. Anasema je, hata kingekuwa ni kisima ungeweza kupata kisima ambacho umo ukienda unatafuta maji matamu ya kawaida ya kunywa uyapate, ukitafuta maji ya chumvi yani machachu machachu makali makali uyapate. Hiyo hakuna kisima cha namna hiyo.
Kama ni kisima chenye maji ya mavyumvi vyumvi yale na nini ni cha hivyo. Jamani, tuchague kuwa na kinywa ambacho ni sawa na kisima chenye maji matamu.
Amina.
Sawa ndugu zangu. Amina. Na wewe unatufuatilia kutokea mbali. Kwa hiyo tukaenda sasa katika, by the way, Mungu anasema bariki na wala msilaani. Lakini baraka kimsingi ni za Mungu. Jinsi tunavyomkaribia Mungu, hata akitokea watu, hata mtu mkubwa kiasi gani akakulaani, haitakupata wala haitanipata. So mwenye kubariki ni Mungu. Kuna mtu alikuwa na kwenye kitabu cha Hesabu mlango wa 23 mstari wa 8, kuna mtu alikuwa anaitwa Balaamu. Alikuwa ni mtu kama Mungu ni kama amemtumia kama nabii, lakini hakuwa ameisikia sauti ya Mungu sana. Lakini Mungu alimpa maono akampa nguvu za kinabii. Sasa Balaamu, wakaja wana wa Israeli wako vizuri, wako pamoja na Mungu wao, wanatembea katika shuhuda zake na kweli yake. Wakafika kwenye nchi ya Moabu. Yule mfalme Balaki akasema, naomba mniitie Balaamu anisaidie aje awalaani huko huko wasikaribie kwangu. Mungu ndiye amewatuma. Wanaenda kuteka. Ikiwa ni taswira ya Biblia inasema ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu.
Amina.
Mungu amewapa nguvu akateke. Alikuwa na ujumbe anataka kuleta duniani.
Amina.
Yule mtu haraka haraka akasema, hebu nendeni mkanitie Balaamu aje anisaidie kuwalaani huko huko. Wakawa wanawaona wanatokea kwenye mabonde ya huko mbali. Balaamu akakataa kataa, baadaye akaja. Kuna habari ndefu, ni mistari milango kama mitatu, 22, 3 na kuendelea. Baadaye alipoenda kubariki kulaani, kinywa kikagoma. Kila akitaka kwenda kulaani zinatoka baraka. Balaamu anamwambia, Baraka anamwambia, sasa wewe nimekuita, nimekupa, nimelipa na nauli na gharama zote. Unisaidie kuwamaliza, wewe unaanza kuwabariki mbele yangu. Balaamu anamwambia, bana, utawezaje kuwalaani wale watu ambao Mungu amewabariki? Huna uwezo. Mimi ni nani?
Amina.
Jamani, afya yako, maisha yako, kula kwako, kazi zako, maisha yako kuamka na kulala kwako kutabarikiwa hapo tutasimama katika mpango wa Mungu.
Amina.
Haijalishi watu au sisi wanadamu tutakufanyaje, lakini huwezi kumlaani aliyebarikiwa na Mungu.
Amina.
Sasa tuende katika vipengele. Si nikahubiri vitu vingi vingi. Niko na mambo mengi ya kuongea kama utangulizi, lakini twende mbele. Kabla kwenda mbele, ukisoma kwenye Wakorintho wa kwanza mlango wa 16 mstari wa 22 anasema na yeye asiyempenda Kristo na awe amelaaniwa. Ngombe, tunapokuwa tumetoka katika upendo wa Kristo, huhitaji kulaani kwa kinywa chako, tayari ile tukio linaleta laana.
Ndiyo.
Yule asiyempenda Kristo, asiyeenda katika njia za Kristo, automatically laana. Unajua baraka, laana kubwa ni nini? Ni kukosa uzima wa milele.
Amina.
Kabisa. Hizi baraka ndogo ndogo na nini za duniani ni za muda tu, lakini baraka kubwa ni ule uzima wa milele.
Amina.
Biblia inasema mtu asiyemwamini Kristo laana inamkalia kichwani. Na sehemu nyingine Paulo anasema katika Galatia 1:8 anasema na yeye mtu atake kuja na injili nyingine isipokuwa hii tuliyowahubiri, hii injili ya Biblia. Kuna injili nyingine zimekaa kwenye madhabahu ya wanadamu nyingi tu, ndizo zilizo nyingi. Lakini anasema yeyote atakayekuja na injili tofauti na hii ya kwenye Biblia. Hii sio si maanishi neno la Mungu halimaanishi kwamba ni kule kuchukua Biblia ukaweka pale ukasema sisi ni watu wa Kristo, ukaanza kuhubiri siasa, ukaanza kuhubiri mambo yako na ugomvi na upuuzi mwingine.
Ndiyo.
Mungu anasema ile injili ya Biblia itamkwe, isemwe, neno la Mungu lifungue. Anasema mtu atakayehubiri injili nyingine, haijalishi amefungua Biblia mbele yake afanya, lakini akawa anaenda kinyume na doctrine kubwa ya neno la Yesu Kristo, anasema na awe amelaaniwa.
Amina.
Anasema hata kama angekuja ni malaika kutoka juu mbinguni, anasema jamani nimekuja na injili lakini inaongelea vitu wokovu tofauti na Kristo, baraka tofauti. Anasema na huyo naye alaaniwe. Kuna malaika wamelaaniwa, wamefungwa na minyororo, Biblia inasema. Na pamoja na neno la Mungu. Tuende katika vile vipengele. Kipengele cha kwanza ni habari za kulaani.
Amini za kubariki kama tulivyosoma. Kinywa chenye kubariki, mstari wa kwanza mpaka wa sita.
Amina.
Na kipengele cha pili kinasema wamtumainio Bwana hatimaye watashinda. Baadaye kwa mara nyingi baraka za Mungu, tunapoongelea habari za baraka, ukiangalia hoja yake kubwa ni habari za kushinda ulimwengu.
Mm.
Wewe unasema kwamba mtu amebarikiwa na nini alafu akashindwa ulimwengu. Anasema tunaushinda ulimwengu kwa nini? Kwa damu ya Yesu Kristo.
Amina.
Amina. Kwa hiyo tuende katika kipengele cha kwanza, kinywa cha baraka, mstari wa kwanza mpaka wa sita. Na kipengele cha pili tutakiona baada ya hapo. Mstari wa kwanza anasema Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Haya ni maneno ya kubariki.
Mm.
Haya ni maneno ya kubariki.
Amina.
Unajua tunapokuwa hatuko kwenye dhiki ni rahisi kumsahau hata Mungu.
Mm.
Kwa hiyo tunachojifunza wakati wa dhiki, wakati wa taabu ni wakati mwema sana wa kumkaribia Mungu wetu.
Ndiyo.
Kwani hajasema Bwana akubariki siku ya furaha? Siku ile ya dhiki unapomhitaji Mungu, Bwana akubariki. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Wakorintho wa pili, tutakuwa humo sio muda mrefu, mlango wa 12, anasema mstari wa 9 mpaka 12, anasema ni wapo dhaifu, ninapokuwa kwenye hali ya udhaifu na taabu na labda kukataliwa na kutengwa, anasema nguvu za Kristo huwa zinakuwa nyingi juu yangu.
Amina.
Wewe nikuulize, wewe labda ni mama, wewe labda ni mzazi.
Mm.
Mtoto wako anapokuwa mzima anarukaruka na wakati labda amepandisha joto na nini, wapi unakuwa karibu naye zaidi? Wakati amepandisha joto si ndio anaumwa umwa?
Mm.
Aya, anaweza kawa shakuwa mkubwa ukalazimika hata kulala naye siku hiyo ili kusudi ukae unamwangalia.
Mm.
Tunapokuwa tunapita katika dhiki, na hasa kama ni dhiki za dunia zitokana na ukaribu wetu na Mungu wetu, tunasema nguvu za Mungu huwa nyingi juu yetu kipindi hicho. Inakuwa ni kama mtoto aliyepandisha joto.
Mm.
Kwa hiyo wakati mwingine tusizikatae dhiki tunapopita kwenye dhiki. Sehemu nyingine anasema katika kitabu cha Zaburi ya 119 mstari wa 71. Anasema hivi, Zaburi ya 119 mstari wa 71 anasema ilikuwa vema kwamba naliteswa nipate kuzijua kujifunza neno lako. Ngoja nisome lile mstari anasema, mstari wa 71 anasema ilikuwa vema kwangu kuwa naliteswa nipate kujifunza amri zako. Wakati unapokuwa kwenye dhiki, mateso na tabu, sawa sio kipindi na kuombea uwe katika furaha. Lakini furaha zako zitakamilika iwapo utatumia nafasi ya furaha na ushindi kumkaribia Mungu wako.
Amina.
Lakini ikitokea dhiki zikatupata, tuzikatae ndio, tushindane nazo ndio, lakini wakati mwingine zinatusaidia kumkaribia Mungu wetu. Sisi tunaona hata watu wanaombeana wakati wa dhiki, Bwana akujibu siku ya dhiki.
Amina.
Sehemu nyingine msingi anasema heri watu wale ambao wanapitia katika dhiki, kwa sababu kipindi hicho ndipo wanakuwa wako katika njia na Mungu wao, labda wanatembea na Mungu wao, wako kwenye mwendo mmoja na Mungu wao. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi ya 94 inasema Bwana, heri mtu yule mwadhibuye na kumfundisha kwa sheria yako. Wakati mwingine zile dhiki sio kusema kwamba Mungu anakuwa hajui, lakini wakati mwingine anakuwa anasema pana ngoja ni kama kakiboko wakati mwingine. Lakini wewe ulize, kuna mzazi anapendezwa muda wote akae anamchapa mtoto wake?
Mm.
Hapana, lakini anapofika wakati wa kumchapa, si kuna maumivu yanaweza katokea. Je, anakuwa ni kipindi lengo ni ili kusudi amtese? Pana, ili kusudi amrudi. Na by the way, Mungu anataka tujifunze kuwarudi wadogo kuliko sisi, watu wadogo kuliko sisi, kwa jinsi ya kwa jinsi ya faida, sio kwa jinsi ya hasara. Ukisoma katika okay, kwa hiyo tunaona kwamba taabu zinao uwezo wa kutuleta karibu na Mungu na wakati mwingine na majawabu yake. Hivi unajua majawabu ya Mungu wakati mwingine yanatokea kwenye taabu. Hebu tutoe mfano. Kwenye kitabu cha Daniel kuna wale vijana watatu, Mesha, Shadrach na Abednego.
Mm.
Unajua walikutana na Kristo wapi? Kwenye tanuru la moto.
Ndio.
Baadaye kidogo Daniel mwenyewe akakutana na Kristo kwenye tundu la simba.
Mm.
Ndipo tunapokutana na Kristo.
Amina.
Lakini je, Kristo anapatikana kwenye tundu la simba peke yake? Hapana, hata kwenye raha tu.
Mm.
Hata kwenye furaha.
Mm.
Ndio.
Amina.
Tusimlazimishe wakati mwingine Mungu au tusifanye Mungu wakati, unajua wakati mwingine tunafanya Mungu afumbe macho yake angalie pembeni ili kusudi tupigike, tukutane na adui wetu yule mwovu kama alivyo shetani, kama Ayubu. Lakini yote katika yote tukae tuwe tayari kukutana na Mungu wetu katika hali zote. Ikitokea shida na taabu tukutane na Mungu.
Amina.
Paulo wakati anasafiri kwenda mlango wa 26 kitabu cha Matendo ya Mitume, wakati anasafirishwa kwenda Rumi walikutana na dhoruba kubwa kali kabisa. Naamini walikuwa kwenye bahari tunaita bahari ya Mediterranean sasa hivi. Katika ikiitwa bahari kuu. Sasa tunaita bahari ya kati.
Mm.
Kati ya sehemu kubwa. Walikuwa hawataki kusikia habari ya neno la Mungu kutoka kwa mfungwa Paulo mpaka walipoingia kwenye dhoruba ya siku 14, na naamini walikaa muda mrefu zaidi kwa sababu walipofika kwenye kisiwa cha Mileto walijikuta wanakaa huko mpaka majira ya baridi yakaisha. Safari ikakomea pale. Mimi nadhani pale wanaweza hata wakaamua wakapanda hata na mahindi kidogo, mazao ya muda. Kwa sababu walikaa muda mrefu sana.
Mm.
Lakini wakati wakaanza kumsikiliza Paulo. Neno la Mungu likapatikana katikati ya dhoruba.
Amina.
Amina.
Ngoja nikwambie wewe unanisikia na unatokea na mimi mwenyewe. Naomba majibu ya Mungu yasikutane na sisi kwenye dhiki. Yakutane na Mungu ndani hata ya furaha. Lakini tukipotoka tusizimie moyo kwa sababu tunaweza kukutana na Mungu hata wakati wa dhiki vile. Kama neno la Mungu anaposema Bwana akubariki, kwani hajasema kwamba Bwana akubariki siku ya furaha? Hapana, alijua utamhitaji Mungu zaidi kwenye shida, ndipo mtakutana zaidi.
Amina.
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 Lakini Mungu ni mwaminifu. Tunapokaa kwenye kalenda yake, kwenye njia zake na kuhakikishia Mungu hata tuhitaji tupite kwenye tabu tukutane naye. Tutakutana naye ndani ya furaha vivyo hivyo.
Amina.
Amina.
Yes.
Mm.
Biblia inasema katika kitabu cha Isaya mlango wa 53 mstari wa 3, akiongea habari za mateso ya Kristo kabla hajatoka, alionwa na Isaya kabla miaka mingi kama ya 7 kabla ya Kristo kutokea. Anasema Isaya 53:3. Anasema Kristo mwenyewe atakuwa mtu mwenye kujua sikitiko ni nini, ili kusudi aweze kuwakomboa wenye sikitiko. Ndio sababu mara nyingine ngoja niseme mwaka huu ni mwaka wa kampeni. Ngoja niwaseme wasihubiri siasa lakini nikaamua kuwatokelezea na watokelezea. Nikwambie ndio sababu wanasiasa wengi wanaweza wakashindwa kuwa suluhisho au msaada kwa watu wakaenda, kwa sababu mnakuta anadili na watu wenye umasikini wa kutupwa, yeye ameishi kwenye furaha milele yote.
Mm.
Au eti anachaguliwa akawaongoze. Utaongozea wapi? Kristo aliwakomboa wenye mwili, ilibidi uvae mwili. Mungu hanaga mwili. Asingeweza kuwakomboa akiwa kwenye roho peke yake. Alivaa akasikia radha ya mwili na njaa na tabu na majonzi na kilio. Kristo alilia, Jesus wept kwenye msiba wa Lazaro.
Mm.
Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba tuna Kristo, tuna Mungu wetu ambaye tunataka tukutane naye wakati wa hali zote, kwa sababu anazijua.
Mm.
Anazijua. Na sisi basi kama wanadamu imetupasa kujifunza hali zote. Ndio sababu Mkristo unakumbushwa kufunga.
Amina.
Na sio lazima kufunga kwa kanuni zile za dunia nini. Mungu hajaeleza namna mtu afunge vipi kwenye Biblia hata kidogo. Lakini ni kule kunyima mwili ikusudi kujue ladha ya upande wa pili pia. Nina mstari wa pili anasema katika kitabu hiki cha Zaburi mlango wa 20, mstari wa pili anasema hivi: akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni.
Amina.
Nataka kusema ni kwamba ni mwendelezo tu wa akujibu siku ya dhiki. Anakuambia kwamba msaada unatoka sehemu moja tu. Patakatifu pa. Leo hii watu wakipata shida, msaada wanaopata wapi?
Mm.
Biblia inasema amelaaniwa mtu amtegemee mwanadamu.
Amina.
Sehemu ya kwanza. Huo mstari niliona jana tulikuwa na binti pale.
Ndiyo.
Tuliona kwenye Luka 1 niliona Yeremia 17. Amelaaniwa mtu amtegemee mwanadamu.
Mm.
Amina.
Msaada wetu. Anasema nitayainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka kwa Bwana. Na akisema hivyo anatuambia Mungu ana makazi yake. Ana makazi yake, akimaanisha Sayuni, of course ni taswira hapa duniani. Lakini Sayuni yetu ni Sayuni ya mbinguni.
Mm.
Kusoma mstari wa 3 anasema lakini yote katika yote mstari wa pili labda nilikuwa kuna vitu nilikuwa sijaviongelea. Anasema akupelekee msaada wake toka patakatifu na kutegemeza toka Sayuni. Kuna kitu tunaweza kujifunza hapo kingine ambacho kinasumbua dunia.
Mm.
Leo hii watu wanajitahidi kuzitaja kama baraka za Mungu, wakati mwingine kuombeana, jamani Mungu awabariki na nini. Lakini unakuta vitu vingi tunavyoviomba na kumuingiza Mungu sio vitu vyenye sifa ya kimungu.
Amina.
Sasa hivi watu wanapeleka, unakuta timu zinacheza mpira mfano.
Mm.
Mungu wetu atatuwezesha tushinde. Pale ni vitu vidogo ambavyo Mungu hahusiki. Sio kwamba Mungu hahusiki kwa maana kwamba vitu unajua Mungu hahusiki. Hivi Mungu nani anajua kuna kitu inaitwa madanguro? Mnajua siku kuna manyumba za madanguro? Nyumba za kikahaba, wanakaa makahaba.
Ndiyo.
Unaweza kuniambia kwamba Mungu hajui, hazioni.
Anajua.
Lakini nguvu zake sehemu ile anaziona, yuko kwenye ardhi aliyoiumba na kila kitu na wale watu kaomba lakini amewaacha wapite kwenye njia zao.
Ndiyo.
Vitu kama mpira na nini vyenye uchawi na upuzi na uchafu na matatu na ushoga na nini viangalie, useme maana kwamba usiangalie mpira wako ndugu yangu msame, lakini tujaribu kutenga vitu vyenye sifa ya Mungu na vitu vyenye ushawishi wa mwanadamu.
Amina.
Amina. Mm.
Amina.
Ndio. Na huu ni mfano mmoja tu. Tuko hapa tunamwombea binti yetu Miss fulani mvauchi ashinde Miss Tanzania, ashinde Miss World akiwa amevaa uchi mbele ya wanadamu na dunia nzima inamwangalia na maombi yanafanyika. Sikumtukana Muumba.
Ndiyo.
Ni kumtukana Muumba.
Ndiyo.
Tuangalie ni vitu gani vyenye sifa ya kimungu, vyenye kumuingiza Mungu wetu, vyenye kumpa sifa na utukufu.
Amina. Amina.
Nimetoa mfano kwenye vitu kama mpira na mambo na mengine mengi. Niko hapa na tunamwambia kijana wetu aweze kushinda sijui tuzo ya nini ya msanii bora, mwimbaji bora. Tafuta nyimbo zake. Kuna msinziaji mmoja. Tafuta, simama kidogo. Haya usikilize, umesimama baadaye Tafuta, sikiliza nyimbo, haya kama. Sikiliza nyimbo zake huyo unayemwambia Mungu ashinde hayo mashindano ya uimbaji.
Mm.
Unakuta ni takataka, ni ushoga, ni nini. Kweli Mungu anahusikaje huko?
Hapana.
Mungu anahusikaje kwenye ushoga wa wanadamu? Kwenye nyimbo za kipuzi. Jamani, Mungu ni mtakatifu. Na Biblia inasema ni macho yake ni matakatifu, hayawezi hata akaangalia sala. Dhambi.
Mm.
Ndio tumeelewana ndugu zangu. Tujitahidi kumbeba Bwana wetu, kumbeba sio kusema kwamba ni kiumbe kinabebeka, pana. Yaani ile jina, sifa zake tuzipitishe katika mapenzi yake.
Ndiyo.
Mambo yenye faida za kimwili lakini mguso wa kimbingu.
Amina.
Mina. Mstari ule wa 3 Biblia inasema azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabari dhabihu zako.
Mm.
Ngoja, kuna Kiswahili kigeni kimetumika hapa. Kuzitakabari. Kutakabari ni kama vile kupendezwa. Ile neno inaweza kuwa na maana mbaya Na nzuri. Maana yake kubwa nzuri ni kufurahishwa na kitu. Lakini leo hii watu pia Mungu anatuambia tusiwe na tabia watu wenye kujitakabari sisi wenyewe. Mimi najikubali bwana. Mimi yani kama unajiweka weka mbele sana. Lakini sio ujumbe mkubwa. Ujumbe mkubwa Mungu anasema mstari wa 3 azikumbuke sadaka zako. Wewe kwambie tukitaka Mungu atujibu siku ya shida na taabu. Na hizo nyakati zitakuja.
Amina.
Tukitaka hebu tuwekeze sadaka na dhabihu kwa Mungu ziwe ni chanzo chake cha kukumbukia.
Mm.
Ziwe ni chanzo chake cha kukumbukia.
Ndiyo.
Na Mungu hamaanishi mara nyingi sadaka za vitu. Kwenye Zaburi, nani Zaburi ya 55. Anasema mimi sipendezwi na mambo ya mafuta na nyama za wanyama na ng'ombe na nini na vinono vya wanyama, na hapa anasema kwa sababu mimi Biblia inasema Mungu ana makundi elfu na maelfu kwenye milima. Lakini baraka za Mungu, Biblia inasema ni moyo, ni sadaka za Mungu ni moyo uliopondeka.
Amina.
Kwa hiyo tunapokuwa ni watu wenye mioyo iliyopondeka, watu wenye kukumbuka mapenzi ya Mungu, watu wenye kukumbuka mapenzi ya Mungu ni siku tutakapohitaji, yani ni kama mtaji. Ni kama salio umeliweka. Ni kama amana umeziweka kwenye vikundi vya kuweka na kukopa. Unaweka amana kubwa, unaweza ukakopa vingi. Kwa tuulize, mimi niliwahi kuingia SACCOS mara ya mwisho nitoka zamani sana. Sijaingia tena, sina mpango kwa neema ya Mungu. Lakini watu wenye kuingia SACCOS, na kama unataka maisha jaribu hata hizo SACCOS, lakini kuna na wizi mwingi. Sifundishi somo la make sio na mimi nafundisha, mimi mhubiri wa Injili ya Yesu Kristo. Lakini watu wanaenda kukopa SACCOS au kwenye vikundi na vikoba ni yale yale. Jinsi unavyokuwa umeweka amana zako za kuwasaidia na watu wengine na wakikopa kile, ndivyo usiku ukipata shida unaweza ukakopa pakubwa.
Amen.
Wewe vitu tunavyokuwa tumetanguliza kwa Mungu wetu ni vinamfanya Mungu wetu aweze kutujibu zaidi.
Amen.
Mm.
Cause Mungu anaweza katujibu bure kama alivyotupa wokovu bure. Hakuna ulichoweka, hakuna kitu nilichoweka cha kuweza kunigarantii wokovu, lakini Kristo aliweka damu yake.
Amen.
Amina.
Lakini kwenye maisha yetu ya kila siku Baba aweze kutujibu, Bwana aweze kutujibu siku ya dhiki na nini, ni zile sadaka, ni zile amana tulizowekeza kwake.
Mm.
Mungu anaangalia anasema, Bwana sioni chochote sasa huyu kwanza of course ni taswira, lakini kwa ufupi ni kwamba Mungu haoni chochote. Sio kwa sababu nimesema hawakusikia na mimi watalia na mimi nitaziba masikio.
Amina.
Thali 1:24 na sehemu nyingi nyingine. Zekaria anasema sehemu nyingi nyingine. Kwa hiyo tulikuwa kwenye mstari wa 3, anasema azikumbuke. Wewe nikuulize wewe Mkristo ulioko mbali na sisi tulioko hapa. Niulize swali. Mungu akitaka kutujibu kwenye dhiki zetu, atakumbuka nini chetu kwake? Ni nini tumeweka? Hebu jaribu kuongeza amana zako. Uongeza uaminifu katika ibada kama hii.
Mm.
Ongeza uaminifu katika wema. Anasema wapeni watu vitu
Mm.
kwa maana kipimo unachopimia watu hizo ndizo sadaka. Watu wakiangalia sadaka wanamaanisha yale mavuno waweze kujenga magorofa. Mungu anasema yatashushwa. Hakuna jiwe litakalosaliwa juu ya jiwe.
Amina.
Yote yatabomoshwa na kuondoshwa.
Amina.
Lakini ngoja nikwambie, mawe yatakayodumu kwenye haya majengo yetu ni kazi ya Mungu katika maisha yetu, ni neno la Mungu, ni uvuvio wa Mungu, ni Biblia iliyojaa katika mioyo yetu na katika matendo yetu. Sehemu nyingine nasema Bwana hupendezwi. Zaburi ya 51, kwa sababu tuko Zaburi ya 50, Zaburi ya 20, ngoja twende. Zaburi ya 51 nasema mstari wa 16 nasema hivi: maana hupendezwi na dhabihu ningeitoa, wewe huridhii sadaka za kuteketezwa.
Huku anasema azikumbuke dhabihu zako na sadaka zako. Lakini Mungu hapendezwi nazo. Maana kuna dhabihu nyingine tofauti na hizo zinazo. Si kama mnasikia ninachokisema. Neno la Mungu.
Mm.
Huku anasema azikumbuke dhabihu zako na nini. Lakini huku kwenye Zaburi hiyo mwandishi huyo huyo Daudi huyo anasema Mungu hapendezwi na hizo dhabihu na sadaka na kafara. Kwa sasa atakumbukaje kitu ambacho hakipendezi? Maana yake kuna dhabihu nyingine ambazo watu hawazijui au wanazijua, Biblia inazieleza, ndio nizo nakwambia ni mambo ya rohoni zaidi kuliko ya mwili. Jibu lake moja wapo anasema dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka, Mungu hautaudharau.
Amina.
Sehemu nyingine anasema itoeni miili yenu, Zaburi Warumi 12:1. Itoeni miili yenu iwe dhabihu. Sehemu nyingine anasema msiache kutenda mema kwa sababu ngoja nisome pale. Ukisoma katika kitabu cha mwishoni mwa Biblia anasema katika kitabu cha Waebrania 13. Peleke pale. Waebrania 13 anasema mstari ule wa 6. Hapana, ni mstari wa 8. Mstari wa ngapi? 16. Ya, mstari wa 16 anasema lakini msisahau kutenda mema na kushirikiana, maana sadaka kama hizo ndizo zimpendezazo Mungu.
Amina.
Amina.
Wewe hizi ndizo sadaka na zinazofundishwa kwenye makanisa ya wanadamu, ya manabii. Sadaka zinazoongelea ni mapesa na yote yanaenda na anayeweka mfukoni mwake.
Ndiyo.
Anakufanyia biashara. Yesu alipokuta watu wanafanya biashara kwenye hekalu lake, katika siku ambazo naamini Kristo alienda kimwili mwili zaidi. Maana alikuwa na mwili. Hiyo ndiyo siku kuliko zote.
Mm.
Sehemu nyingine alilaani, akasema majoka wana nini. Of course alibariki mara nyingi.
Mm.
Lakini siku hiyo ilibidi atumie na nguvu kabisa kuonyesha kwamba hiki kinanichukiza kupindukia.
Ndiyo.
Yeah. Sijui kama mnanielewa. Sijui kama neno la Mungu lina tupenya katika fahamu zetu.
Mm. Mm.
Turudi pale kwenye Zaburi ya 20. Mstari wa 8 anasema hivi. Mstari wa 4. Akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako. Ni neno zuri lakini pia lina masharti. Sharti la kwanza, Mungu atujalie kwa kadiri ya haja za mioyo yetu. Wewe kwambie haja nyingi za wanadamu au mahitaji ya watu au vitu ambavyo watu wanavitaka kwenye mioyo yao, vingi vinampendeza Mungu. Je, Mungu ataenda nani? Ataenda avibariki tu kwa sababu ndio haja ya mioyo ya watu. Mimi nasema hivi, Mungu anaongelea sehemu. Hebu tuende katika nitakufungulia vile vile, lakini muwe na tabia ya kuja na Biblia. Nasema katika kitabu cha Yohana, naona kuna mtu mmoja hapa kwenye ana Biblia. Nasema katika Yohana wa kwanza, mwishoni mwa Biblia kwenye zile nyaraka zile za waandishi tofauti tofauti. Waraka wa Yohana wa kwanza mlango wa 3 mstari ule wa 22 anasema hivi. Na lolote tuombalo tunalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake na kuyatenda yapendezayo machoni pake.
Mm.
Kwa hiyo haja za mioyo yetu kweli tunaziombea na nini? Lakini zitokane na kwamba tunaenenda katika program na mpango wa Mungu.
Amina.
Sio kila haja ya moyo. Iwe kuuliza wewe mzazi, Mungu si mzazi wetu kwa namna mbili.
Mm.
Mtu aliyeokolewa ni kiroho na kimwili. Mtu ambaye hajaokolewa ni mara moja tu ni ya kimwili. Kimsingi mzazi wake ni Adam, ndio sababu anaitwa mwanadamu. Lakini niulize wewe mzazi wa kimwili, kila mtoto anachokuomba utampa? Hapana, utampa kile ambacho kiko sawa sana mapenzi na kweli na zaidi kuliko chochote anachokitaka. Baba nakuomba niondoke nirudi hapa saa 6 usiku. Utasema sawa.
Hapana.
Ah, ndio nachopenda. Wewe kwa vile atajua kwamba hutamruhusu, yeye atakachofanya atatoroka.
Mm.
Wanadamu tuna tabia za kutoroka.
Tukiona hiki Mungu hata tupa tunaenda tunaenda bila maombi, tunaenda nini, wengine wanaenda kwa waganga kienyeji.
Mm.
Anataka biashara yake ichanganye, hataki kwenda kwenye mpango wa Mungu, anavalishwa mapete. Kuno kupenya kwenye milango, kwenye madirisha, hapiti kwenye mlango.
Ndiyo.
Ndivyo ilivyo wa Kristo.
Amina.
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 Kwa hiyo nakuombea Mungu akujalie kama anavyosema. Somo la leo ni habari za kubariki. Haya maneno ya baraka, akujalie sawa sawa na haja ya moyo wako. Lakini haja zetu zifanane, zitembee katika mapenzi ya Kristo. Na je, utajuaje mapenzi ya Kristo usomi hata neno la Mungu?
Amina. Kweli.
Kristo tuna tabia za ajabu sana. Unakuta mtu anataka husomi neno Mungu kaandika mambo yake yote kaweka mle, huyataki kuyasoma, utayajuaje?
Mm. Kweli.
Hivi kwa mfano kuna kitabu kizuri cha hadithi. Hujawahi kukisoma, unaweza kuhadithia hadithi iliyomo mle. Si mpaka ukisome.
Hapana. Mm.
Someni Biblia wa Kristo. Punguzeni kusoma TV, kusoma magazeti, kusoma TV, simu, kusoma kila kitu, lakini sio eti Biblia. Yaani Biblia ni tamu, Biblia inaeleweka.
Mm.
Ndiyo.
Lakini Wakristo tuna shida. Mimi nakwambia kwa ushuhuda. Yesu anasema mimi ninapatikana na yeye nitafutaye kwa bidii atanipata.
Amina.
Kweli ukiwa na mapenzi na shauku neno la Mungu, lile neno Mungu atalifunua kwako, utalijua. Au atakuwa mhubiri, atakujulisha mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako, na ni mapenzi ya Mungu yaliyo sawa sawa na neno la Mungu.
Amina.
Amen. Anasema pia katika Yohana hiyo hiyo, Yohana 3:22, sasa Yohana 5:14 anasema hivi. Sasa maneno mazuri sana. Sema Yohana, nimesema ni Yohana wa kwanza 5:14 anasema hivi: na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Nakwambia ukitaka Kristo akusikie, jifunze kujua mapenzi ya Mungu ni yapi, ikusudi katika kuomba kwako upitie humo humo kwenye mapenzi yake.
Mm.
Ndio. Kabisa. Mstari wa 5 tuli pale kwenye Zaburi ya 20. Mstari wa 5 anasema, na tuushangilie wokovu wake kwa jina la Mungu wetu, tuzitweke bendera zetu. Bwana akutimizie matakwa yako yote. Maneno ni yale anasema Mungu anapotujibu tushangilie. Kuzitweka bendera ni kama vile alama za ushindi, unainua mabendera na nini. Nasikia Tanzania ilipoishinda Uganda, bendera za Tanzania zilipepea Kampala. Ni dalili ya ushindi. Lugha anayosema anasema tuzitweke bendera zetu na ni maana yake tushinde, tufanikishe. Lakini baada anarudi pale pale mstari wa 5 hapo inasema Bwana akutimizie matakwa yako yote. Kule ni kubariki. Unajua matakwa yasipotimia maisha ya mwanadamu yanakuwa magumu duniani hapa. Kiukweli kabisa.
Mm.
Lakini wewe nikwambie, ukitembea katika mapenzi ya Mungu, matakwa yako yakatembea katika njia za Bwana zitatimia sehemu kubwa sana. Alafu Mungu, wewe kwambie Mungu alivyo ajabu Bwana wetu.
Mm.
Unaweza ukawa una haja na vitu 7, 10, tuchukulie 10, namba 10 ni rahisi kuifikiria. Lakini tunavyokaa naye kwa muda mrefu ukajikuta vile vitu 10 vingi Mungu anaanza kuviondosha. Anasema hiki unakihitaji lakini ile kiu akaifuta, hii akaifuta. Mungu, nilikuwa natamani niende nikaishi Ulaya, nipate nini? Baadaye kumbe Ulaya labda ungeweza kuishi na mashoga kule. Jinsi unavyokaa naye baadhi ya mahitaji yako anakuambia ili alikuwa na faida na faida nini, unajikuta kwamba mahitaji yako Biblia inasema nini? Ni kula na kunywa, kumwabudu Mungu na kuishi kwa matumaini na kukulinda katika maisha yako. Ukajikuta umeridhika na vitu vichache, una furaha kuliko kutaka vitu vingi vyote visiwe na faida jumla yake.
Amina. Mm.
Amina.
Nani nimesikia maneno? Kwa hiyo Mungu ana tabia pia ya kuondosha kiu zetu.
Amina.
Wewe leo hii mwanadamu Selemani alipoulizwa niambie chochote. Nafikiri ni swali gumu sana. Mungu akwambia kwamba niambie unachohitaji, sijibu lake ni gumu sana. Utasema nini? Selemani wakati alikuwa amekaa vizuri na Mungu wake. Mwana wa Daudi. Ni mfalme. Alitaja vitu vichache.
Mambo ya Mungu na umri niwekee. Na utajiri. Aliomba tu kitu kimoja. Yani mnakumbuka kuna wimbo wote, kuna wimbo namba 24 tunasema haja zangu zote zimeondolewa, maneno kama haya, ndio? Zile shauku shauku na matamanio mengi yanakufa. Kuna baki na vile vitu vizuri. Wewe mtu aliyesimama katika mapenzi ya Mungu hajawi jawi na mashauku ya vitu vingi sana.
Mm.
Hey, Daudi sehemu nyingine anasema sijishughulishi na mambo makuu. Yaani mambo mengi unakuta mtu kuna mtu unaweza kumkuta anaamka asubuhi ana program zinafika hata 30. Hiki na hiki na hiki na, lakini mtu wa Mungu unaweza ana vitu tu vichache. Ale anywe, amtumikie Mungu wake, awabariki watu na nini. Analala salama. Sio mwingine unakuta analala anaota. Leo anaota cha saa 3 asubuhi, kingine anaota saa 8, saa 10. Kwa sababu kichwa kimejawa na matatizo.
Mm.
Mungu anatupunguzia shauku shauku hizi sio kuwa na sababu.
Amina.
Mstari wa 6 anasema hivi. Sasa najua kuwa Bwana ameokoa masihi wake, atamjibu toka mbinguni zake. Huyu ni mtu aliyejawa na aibu. Na mimi anasema mimi ninajua Bwana atajibu. Masihi ina maana nyingi. Masihi ni mpakwa mafuta. Masihi kamili kabisa ni Kristo. Lakini vile vile kwenye Agano la Kale alimaanishwa watu wafalme mbalimbali, hasa Daudi ambaye alikuwa ni taswira ya Kristo. Lakini kwenye Agano Jipya la Kristo Masihi, sina muda kwenda huko, lakini kusoma kwenye Ufunuo mlango wa kwanza mstari wa 6, watu wote wanaoamini Bwana Yesu Kristo ni wapakwa mafuta wa Mungu. Na kwenye Petro kwanza 2:9 anasema ninyi ni makuhani wa kifalme. Hao ni watu wote ambao wamepakwa mafuta ya upako wa Mungu. Aidha kuwa kuhani unatakiwa upakwe mafuta kina Haruni, na kuwa mfalme kama kina Daudi na nani inatakiwa. Kwa sisi ni zaidi ya kuhani, ni zaidi ya mfalme, ni mkuhani na mfalme. Ni watu waliobeba vyeo vikubwa, kwa sababu tunabeba vyeo vya Kristo. Kwa hiyo anasema Mungu atamtimizia haja masihi wake. Mungu atakutimizia haja za moyo wako. Wewe unanisikia.
Amina.
Nakwambia ukweli.
Ndiyo.
Kabisa sio zile baraka za mdomoni. Hizi zimetoka kwenye neno la Mungu. Amina.
Amina.
Hata kuwepo wa kulia machozi, hata kuwepo wa kujuta na hofu zilizokuwa zinakukatisha tamaa hivi 2025 hii na imani. Vipi 2026? 2024 nimepita kama sina sikutegemea nimefikaje hapa. Unakuta Mungu tu anazilainisha njia zako. Zinapitika. Anaondoa miiba, anaondoa mashimo, anaondoa mawe na misumari. Amina.
Amina.
Kwa hiyo tumeona vipengele, kipengele cha kwanza, kuna mambo mengi mengi tungeweza kuangalia pale, lakini wewe ndio huwa na mambo mengi ya kuhubiri. Kwa sababu unakuwa nakimbizana sana.
Mm.
So Mungu amenipa ujumbe mwingi.
Mm.
Kama kuna mtu mwenye masikio atasikia. Na mimi ikitokea mimi nikawa na ujumbe alafu kusiwepo na masikio, sio jukumu. Swala la masikio ni langu kwani mimi? Kazi yangu ni kusema.
Mm. Kweli.
Ndiyo.
Mm.
Yakidondokea kwenye upepo yakapeperushwa yatakutana na masikio huko. Yasiposikiwa Mungu amesikia. Sema wasiwe na udhuru.
Amina.
Lakini Mungu akubariki wewe unaweza kusikia. Hoja ya pili nasema wamtumainio Bwana siku zote watashinda.
Amina.
Wewe wametoka katika ulimwengu uliojawa na vikwazo. Uwezekano wa kuanguka. Mimi niko hapa ukiniangalia sema au jamaa ameweza hiki na hiki na hiki. Lakini huwa najiuliza nikasema hivi ninaweza nikasurvive miaka mitatu mbele. Nikakutana. Hivi vipi kushinda magonjwa yanayozonga dunia sasa hivi? Ni vita vidogo. Vipi wanadamu wanaotaka kukudhulumu? Ukapata haka kataa ukachukua. Ukataka hapa ndio sababu tunasema Ebeneza. Hata sasa Bwana ametusaidia. Bado tunaishi. Kwa hiyo lakini wamtumainio Bwana hatimaye ni ushindi. Tunaweza kupita katika bonde, katika uvuli wa mauti. Lakini hatimaye utaona mwanga, utapanda mlima, utakaa juu.
Mm.
Mstari wa 7 anasema hawa wanataja magari na hawa wanataja farasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Moyo wame tusiwekeze sana katika farasi na magari, ni zana ni za ushindi katika vita.
Mm.
Zana kama tungeamua kutumia neno zana ni tunamtaja Bwana. Tunataja neno lake.
Vita vyetu sio vita vya damu na nyama, sio magari, sio na nini, bali ni Roho wa Mungu apiganaye vita kwa niaba yetu.
Amina.
Na ina uhusiano pia na kubariki na kushinda ulimwengu. Sasa nasema nimeushinda ulimwengu. Nimeushinda ulimwengu. Na anasema kwa sababu nimeshinda na ninyi mtashinda. Anasema katika kitabu cha Yohana. Amina.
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 Of course, ukisoma sehemu kadhaa kadhaa, Mungu hajatuzuia kutumia kutegemea vitu fulani, lakini tutegemee vitu tukijua kwamba mwenye kuviumba, mwenye kutuwezesha, ushindi ni wa Bwana.
Mm.
Sehemu nyingine anasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu latoka kwa Bwana.
Amina. Mm.
Sehemu nyingine anasema farasi ni kwa ajili ya vita na magari kwa ajili ya kushindana na nini, lakini ushindi ni wa Bwana. Weke Mungu wako.
Amina.
Especially wewe waamini nyewe mliobahatika kumjua Mungu mkiwa bado wadogo, hamjakutana na michafuko ya ulimwengu huu. Hebu shikilia, ulimwengu utawachafua definitely. Lakini hemu ambatana na Mungu. Shikilia hapo hapo kabla hujaonja ladha ya uchafu wa dunia.
Amina.
Nani sikia nyie?
Ndiyo.
Sehemu nyingine anasema katika kitabu cha Waebrania, na alikuwa ametoa sehemu nyingine anasema laiti kama ungalisikia sauti yangu. Heri ungesikia sauti yangu leo. Sehemu nyingine anasema ingekuwa heri leo usikie sauti yangu.
Mm.
Msifanye migumu mioyo yenu. Anataka kusema ni kwamba kabla dunia na madhira yake hayajakupata, kabla hujaanza kuzionja hizi dunia na uchafu wake, mtunza ule usafi ambao unakuja na uchanga wa mwanadamu.
Mm.
Ukomalie na kupevukia ndani ya usafi wa Kristo. Usione faida wewe ni kijana kwamba nitatoka hapa niende sehemu nikalewe nikaonje na nini. Kama bado hujavionja usihangaike navyo. Havitakupa faida.
Amina.
Nani mwenye kusikia maneno?
Amina.
Lakini kama umepotea, umeenda mbali na Bwana Mungu, wakati mwingine kuna nafasi ya kurudi. Mungu anatupa nafasi ya kurudi. Sasa kwa nini usubiri kurudi? Kwa nini usikae pale pale kabla hujaenda, hujapotoka? Hivi treni likaacha reli, si hatimaye huwa linarudishwa au wanayatupa kule kule. Lakini inachukua gharama kiasi gani au bidii kiasi gani kubwa. Ingekuwa vizuri treni ibaki kwenye reli lake. Tunasema katika mstari okay, Zaburi ile 20 mstari wa 8 anasema wao wameinama na kuanguka, bali sisi tumeinuka na kusimama.
Mm.
Wewe duniani tutaanguka, tutasimama, tutafanya nini, tutapitia, lakini wamtumainio Bwana anasema ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika. Zaburi ya 125 mstari wa kwanza.
Amina. Amina.
Hati ndio tulikuwa tunaangalia kipindi cha pili, sehemu ya pili anasema wamtumainio Bwana watashinda. Hofu zako, mahangaiko ya dunia, maisha yako yajayo na nini na nini.
Mm. Mm.
Wewe niulize, ukiona kijana anayemcha Mungu amesimama katika njia za Mungu na mwingine ambaye anajaribu kufanya upuuzi na nini na nini, yupi ambaye tunategemea huko mbele atasimama na Mungu wake, njia zake zitampa ushindi?
Yule ambaye amesimama.
Yule anayetembea na Mungu wake mapema. Utajua tu.
Mm.
Wewe kuna mtu alisema, ni neno la kiimani, ni neno la kibiblia. Wewe matatizo mengi yako duniani, mikono yetu inakuwa imeshiriki kuyatengeneza. Shetani tu anakuwa ni kama mshabiki. Yaani mchezaji anayeenda akafunga ile goli ni wewe na mimi. Shetani anakuwa anakuja, hiyo hiyo, kama hata huyo amepita huyo ndo Yaani yeye hashiki, anakaa pembeni anakuchochea. Ni mshabiki. Lakini mchezaji mwenye kuleta kama ingekuwa ni mpira ni mimi na wewe kwa mikono yetu. Ninasema mwanamke mpumbavu huivunja nyumba yake mwenyewe, sio kusema ni shetani. Shetani anakuambia vunja vunja tu. Wewe unasema ndio. Na bali mwenye hekima fanya nini?
Mm.
Kuijenga.
Kweli.
Kwa hiyo anachosema mstari wa 8 anasema wao wameinama na kuanguka bali sisi tumeinuka na kusimama tutashinda.
Mm.
Anasema mstari wa 9 Bwana muokoe mfalme utuitikie siku tuitayo. Nini wakati mwingine ni vizuri kujiombea. Tusibariki tu peke yake, bariki jina lako. Tuomba baraka za Mungu. Tusikie tukuitapo.
Mm.
Tujifunze kumwomba Mungu.
Amina.
Tujifunze kuwabariki wengine lakini na kujibariki sisi wenyewe. Hiyo haimaanishi kwamba tusijipime na kuangalia kujitakasa. Sema takaseni uchafu wenu.
Mm.
Anasema takaseni mikono yenu ninyi wenye njia mbili. Lakini yote katika yote tukisha takasika, Mungu ametuambia okay, niombeeni chochote nitawabariki. Kazangu. Sema tazama naja upesi. Na thawabu yangu hii mkononi mwangu. Siji kuwapa watu wengine, nimekuja kuwapeni ninyi. Na hata sasa Mungu yuko tayari kutupatia yote hayo. Basi wakati tumesha hapa, Mungu wa mbinguni akubariki. Wewe uliosikia hili neno, nenda kalifanyie kazi.
Amina. Mm.
Naona tufuatilia kutokea mbali, usijifiche sana. Yote katika yote Bwana ajua kazi yake. Libarikiwe jina la Bwana, kutubariki.
Mm.
Na toka hapa kwa bariki wengine. Nami nikijiambia pia ni katika jina la Mungu Bwana wetu tunaamini yote haya na kupokea hayo yote. Amen.
Amina.